Kwa sababu ukienda Mombasa mtu ana retire kazi na anawekwa na mtiko. Imesha baadaye ukisha kufa sasa ndio utajua kwenye.
Sasa hii inamaanisha kwamba watoto pia wanabaki katika hali isiyokuwa salama.
Sasa hawa watoto ndio wanakuwa mayatima na wanakuwa squatter. Kujua wewe unaweza endaje parliament, unasema unaenda kutetea Wakenya, waanze kukula mchere. Mwingine anavaa kanzu ya Wetangula. Mwingine mwanamke ukiona amekuletea mtoto ni wewe usai, na ameona akuokoe katika hali ambayo uko ndani.
E bana we, nipo mjini Kakamega. Katika pitapita zangu hapa nimetafuta muhusika mkuu, tunamuita Bishop Nabii mwenyewe, kwa maana Mushira, maeneo yake haya ambapo kwa hakika anajihusisha na masala ya kibiashara. Inakuwaje sasa? Nimekutafuta kadiri uwezo wangu na hatimaye nimekupata hapa. Ili eneo linaitwaje?
Hii nayo linaitwa Jua Kali. Mahali hii kijiji kilipuniwa hapa na watu wa Jua Kali na tukapewa mashamba hapa. Sasa ndio tulipewa mahali kutengenezea, kama unahusia vitu kama chapati, mtu anaweza fanyia kapende, unaweza usia ndani kama hoteli. Sasa hapa ndio mimi mahali penye nimekaa sasa kama makaaji.
Oh.
Yes.
Na sasa kwa kawaida tumezoea tunakuona una kilemba bana. Tunazoea tunakuona nabii mwenyewe akiwa anatoa maoni yenye haja kwenye runinga na kadhalika. Inakuwaje sasa leo hii hauna kilemba bana?
Kilemba hii mimi ndio niliombea Rais Ruto. Nilichukua biashara yangu ya kwanza, nilikuwa nakawia watu, nawaambia kuwahimize, mtu anakuja na register watu, nawaambia pikieni Ruto kura. Baada ya wanakuja nawapatia kama chapati, mtu anakuja anasema pana vile umetuambia Nabii Mushira, na nikajua kwamba vile alisema yeye ni mtu ameokoka, nikaona ni sawa, wacha sisi naye tumsupport kwa njia fulani. Sasa hata biashara yangu ya kwanza ilianguka kwa sababu ya rais kunisahau. Mimi nilikuwa na madhumuni ya kwamba mimi ndio nilikuwa wa kwanza ningeitwa hata State House kwamba nimesaidia yeye kwa nguvu zangu. Sasa kufikia mahali nikaona ameanza kutupa watu, pia nikakuwa na wasiwasi na yeye kidogo. Ndio naona sasa maisha iko namna hii. Kwa sababu kama ni hoteli nilijaribu kila njia kukawia watu chakula ili waende wapigie Ruto kura. Sasa kufika mahali Ruto mwenyewe jina hustler likakauka likakuwa la matajiri. Sasa nikaona hapana, binadamu huwa uumbwa namna hiyo. Ni mtu ambaye anaweza tumia daraja fulani na baadaye anasahau watu wenye walimsaidia. Sasa
Kwa hiyo unajuta yani?
mimi najuta. Sababu najuta, mimi ndio nilikuwa first kuombea William Samoei Ruto mbele ya watu na kusherekea katikati ya town. Niko kwa Standard, hata niko kwa kaseti. Nilisimama mbele ya watu wa ODM ikiwa wameshatangaza, nikaanza kushangilia na bibi yangu. Tukawa kwamba tunashangilia rais amepita. Lakini kufika mahali wenye wameenda kuitwa State House sijui ni kina nani. Na sijui Ruto mwenyewe anasoma kaseti na sijui Ruto mwenyewe anaangalia TV. Sasa tunashangaa, hata wenyewe wengine tunajiuliza kwa sababu mambo yamekeuka.
Na wakati ule jua utambulisho wako ulikuwa ni kilemba, na saizi hauna kilemba, kwa nini?
Kilemba nilitoa kwa sababu niliona hata ni kama imenitupa mahali pabaya. Nikaona pengine nitoe kilemba ndio pengine Ruto anijue, kwa sababu niliona kama kilemba hajaniita, hata nikikaa na kilemba atanijua kweli. Sasa nikaona nitoe kilemba kidogo at least, kwa sababu matumaini. Mimi nakwambia, unajua imani ya kwanza ndio unatumia, lakini ukifika mahali ile imani ambayo uko nayo unakuta haijafanya kazi. Ni kama tuliombea mtu ambao ni sanamu. Unaelewa? Kwa sababu kama mimi mwenyewe nimeangusha biashara, ninajuta saa hii. Biashara watu walikula, wengine wanaenda kupiga kura, wananiambia Ruto, ulituambia tupigie Ruto kura. Naambia kula ugali umene, kula ugali umene. Hiyo biashara ikaanguka. Sasa hata wengi wananiulizanga, Mushira, ulituambia tuende kwa Ruto. Ruto wako hako wapi? Na tujawahi kuona hata umeitwa State House. Sasa mimi nimekufa imani tu. Kama anaweza kunikumbuka ni sawa, na kama hawezi kunikumbuka pia tutangojea tukutanie mbinguni.
Lakini kwa sasa huoni rais ameleta wananchi pamoja, Kwa sasa serikali ni ya wote, ili wewe na wale ambao walikuwepo kwa upande wa pinzani kwa sasa wamekuwa kitu kimoja na Kenya inasonga mbele. Uone maombi yako yamejibiwa tayari, licha kuwa mjakutana rais mwenyewe.
Na yeye kuleta viongozi wa upinzani si ati ameleta mimi. Hata Raila, mimi nikiangalia kampeni zangu sijasupport Raila. Sasa hata akienda kuchukua watu wa Raila aweke katika serikali, bado hajaninufaisha. Mimi nilijua kwamba serikali ni ya hustler, na sijaona hustler hata mmoja ameitwa Kakamega ama ameitwa Mombasa. Mtu mwenye anatembea na miguu na viatu kama hizi ameenda State House, bado sijaridhika. Wakati ataita mtu kama mimi, hata anipatie kazi kama contract ya kufakia town kama hustler, nitashukuru. Nitajua kwamba rais anakumbuka hustler. Lakini kama saa hii bado mimi nakataa, rais hajaridhisha wananchi.
Na sasa katika hili tutarudi tena katika masala ya siasa pengine baadaye kidogo. Kuna wakati na kutazama unatoa mtazamo wako kwenye runinga na vyombo vya habari kuhusiana na Waluhya, Abaluhya ambao wamekatalia Likoni na maeneo mbalimbali Kilifi kule ambapo pia nimepata jiko, wengine wako Moyale, yani mtu yote ambaye anaitwa Mluhya ukiwashauri kwamba warudi nyumbani.
Sasa
Kwa nini?
mimi nilikuwa nimekaa, unajua mimi ni mkaaji wa Kakamega, na hii jambo liliniuma sana, na nilipoona nimaikaa pale Kongowea, nimaikaa pale Mtwapa, nimaikaa kule Kukunda. Hizi tabia sijazungumzia kitu ambayo haionekani. Kwa sababu ukienda Mombasa mtu ana retire kazi na anawekwa na mtiko na anakula retire yake yote na anamalizia Mombasa, na amesahau kwamba alikuwa na shamba Kakamega.
Anako na mdigo.
Sasa kitu kama hiyo kiliniuma kwa sababu gani? Kuna ndugu yangu mmoja aliishi kule na ni ndugu ya baba zangu. Mimi hata sikuwa namjua. Lakini alikuja katika State House ya county. Chifu ambaye alikuja kwa boma kuuliza ya kwamba huyu mtu mnamjua? Tukasema hata hatumjui. Na baba yetu alisema huyo mtu alikufa zamani na hata hajulikani penye hako. Sasa ilitokea kuja na watoto 12 kwa gari akiwa marehemu. Sasa na kama kuna mwingine hako Mombasa ama hako Nairobi ama amepotelea Kisumu, si ati Mombasa peke yake ndiyo inapoteza. Saa hizi mapenzi hupoteza watu, na wengi wanapokuwa na mtazamo ya mapenzi anaweza sahau hata nyumbani. Sababu unajua mimi ndalaumu kama wamama. Unajua mama wa zamani hawa hawajui kitu mapenzi. Saa hizi sasa wasichana ndio sasa wameanza kuunda nini? Mapenzi. Na hawa wasichana ni kizazi kipya, wacha tuseme ni kizazi kipya. Unaweza fika mahali anapoteza wewe, unapotelea kama hapa Mombasa, unakaa huko, unasahau ulikuwa na familia, kisha baadaye kitambulisho ndio inakurudisha kwenye.
Kwa hiyo kitambulisho nilimrudisha nyumbani.
Kitambulisho ndio inamrudisha.
Da.
Sasa tulishangaa sana. Tulipokaa tunaona maiti juu, watoto 12 na mama anakuja. Sasa ilikuwa uchungu, na hiyo mwili ililetwa katika mkono wangu. Tulisika mtu ambao hatujui, tujai muona. Baba yetu, mababa zetu, baba wa baba zetu ndio walikuwa wanamjua. Sasa tunaona ni mshangao mkubwa sana. Sasa ni kitu ambayo inatakana Waluhya mwenye hako hinje. Ukipata retire, tengeneza kanyumba nyumbani. Tengeneza shamba. Nunua kashamba kako. Huyo mtu tulisika, ama nimuite ule ndugu, tulimusika. Na shamba hajapata, au watoto hawajapata shamba, urithi hajapata, yote ilikuwa imeenda. Shamba ilikuwa eka 142. Ilikuwa inatoka Metameta mpaka UPC. Hiyo shamba yote alipata kama manyumba zimejaa ndani.
Shikambi uko kote.
Sasa atapewa shamba na nani? Na mwenye alikuwa anamjua hayuko. Sasa kwa hivyo tunaomba kama kuna Mluhya, kama kuna Mjaluo, zaidi hata Wajaluo pia hupotea.
Wote ni hali moja tu.
Ni hali moja. Akipata raha, yeye usahau kwao. Anafika tu mahali anasema mimi tayari nimesha. Baadaye ukisha kufa sasa ndio utajua kwenye.
Sasa hii inamaanisha kwamba watoto pia wanabaki katika hali isiyokuwa salama.
Sasa hawa watoto ndio wanakuwa mayatima na wanakuwa squatter. Ndio tunashangaa hata wakati nilikuwa naeleza kwamba hao masquatter tutapeleka wapi? Kwa sababu serikali inapambana usiku na mchana kuonyesha kwamba squatter wanajaa, lakini wajui maana ya squatter kujaa. Shamba zinauzwa.
Yes.
Sababu ndugu yake akipotea miaka 10 umuoni apiki simu. Hata kama uko na shamba hapo utaifanyia njia yote ambayo utaifanya. Utauza uende ukule, kwa sababu huyo mtu hajaripoti wewe. Hata mwenye ameishi pale akiishi miaka 3 hajaona mtu, hata kama shamba ni yako utakubali kweli? Ni nani uliowachia hiyo shamba? Sasa kwa hivyo watu wafikirie nyumbani, pahali ulitoka. Mwajamila ni mtu, tuti nyumbani.
Mtumwa. Kwa hiyo unajua unapozungumzia UPC mpaka huku juu hii yote mali yote mpaka kule Shikambi kule chini ni eneo kubwa sana hapa ni kwa watoto yani.
Hiyo shamba watoto walikuwa wanakaribisha Wajaluo zamani.
Yes. Mpaka leo.
Na hawa Wajaluo, unajua Mjaluo ni kama Kikuyu. Mjaluo akitaka kitu kwako atajifanya mzuri na atapata kila kitu yenye anataka kwako. Sasa hii kuna wazee wale walikuwa Wajaluo original, familia kama hizi za kina Hukumu zilikuwa zinatembea zikifata nani, zinatafuta mahali pa kuishi pazuri. Sasa zilikuwa anakuja kama anakuja kwako, anakuja na ng'ombe kama anachunga, anapewa hapo. Sasa kama nyinyi hamjafunguka macho, na yeye anaona maana ya shamba, yeye ufence. Na yeye anachukua hiyo shamba. Sasa hizo mashamba walikuwa wanachukua kwa sababu ya urafiki.
Urafiki
Na ukishapewa wewe unafanya nini? Unaishi. Sio kama zamani, kama saa hii unaona vizazi ni mbaya. Watoto wanachupuka na vita, lakini zamani mzee alikuwa akikataza kijana, hapana.
Ndio hivyo.
Huyu ni ndugu yenyu na mnamuita ndugu. Sasa saa hii huwezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo ukoo imeisha. Unanielewa? Ukoo imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Sasa ndio unaona saa hii sasa mambo imechange. Sio kama zamani.
Na sasa umezungumzia watoto wa kiume. Vipi kwa watoto wa kike ambao pia labda pengine wanatokea maeneo haya? Wengine wanapotea kule, unapata alizaa na hana mume na kisha baadaye inalazimika sasa labda pengine azikwe nyumbani, na hata wengi wamezikwa makaburini huko nje.
Sasa unajua kitu ambayo inaleta shida.
Kuzikwa Lang'ata na una kwenu.
Una kwenyu lakini hujulikani. Wewe umezaa bibi na watoto. Umefika maisha imekushinda. Bibi ameweka mtoto kwa mkongo. Wewe umetoka na mama yako mnaenda. Sasa wewe ukishaenda na mama yako Nairobi, na mama yako pengine angali na change. Yaani mwili bado inahitaji mabwana. Sasa yeye anafanya raha akilisha hao watoto. Akipata papa kule hataki kuonyesha watoto kwao. Anatanganya huyu baba watoto ni wake. Mama anakula raha, anakula raha, mwishowe yeye pengine bahati mbaya Mungu amchukue. Mungu akishamchukua, sasa mtoto ndiye anaambiwa bwana, hapo iko kwenyu. Sasa kuna vitu vingine tena vinachangiwa na wamama.
Wanawake hao.
Wanawake. Sasa mama huwa afahamishi mtoto kwao. Anajaribu kupoteza katika hali ya mapenzi, anafikiri vile amependwa, pia mtoto amependwa. Na mtoto anafika mahali sasa we mama pengine bahati mbaya umekufa, hiyo familia sasa inaanza separate. Inaanza kuambia mtoto wewe hapa sio kwenyu. Na mama wakati walikuwa na baba katika mapenzi alikuwa anaambia huyu ni baba yako. Unafika mahali sasa mama anafanya nini? Anatenga mtoto. Na wakati anatenga mtoto inafikia mahali sasa huyu mtoto anafanya nini? Huyu mama akishakufa, baba huyu anakataa watoto. Sasa hao watoto nao hawajapelekwa kwao hata siku moja.
Ongea tu, njoo njoo, naona una rafiki hapa MCSA.
Yes.
Yesu walino musia mukhana onyatsile Bungoma Sherari khutsia khufuna matuma.
Yes.
Ani ndapsakho sindasakhula.
Asante.
Nomba nje mbukulekho tsingombe.
Hapo kuna
Nakhushilisa khayanza.
haya.
Ayo rio mno sana mzakhulu.
Sasa hii shida hutokea na wanawake. Wanawake wamepoteza watoto wengi. Na hiyo hatua serikali isipochukua mapema. Kama wewe ni mwanamke mzuri, chukua namba ya shamba, andika kwa mtoto wako. Utakuwa umesaidia huyo mtoto. Lakini namba haisomi mtoto na unamwambia unaishi kwa Bwana, Unamwambia huyu mtoto ati hapo ni kwenyu. Huyo mtoto atapataje shamba? Na ni mtoto wa kiume. Sasa huyu mtoto ufikie mahali akipata katika hali ya mchanganyiko, ndio hao wahalifu ambao unaona. Mtoto katika malezi sasa ambayo iko naye anasema sasa kama sina baba, hapo kulikuwa kwetu, angalia ile korofa nimewacha na wananikataa mimi sio kwetu. Mtoto anaanza kuishikana na familia zingine sio mzuri. Unasikiza? Sasa mtoto huyu anaanza kufanya nini? Kuwa mhalifu. Na ndio unaona watoto wengi, hata polisi ukiona amepiga mtoto risasi, mtu mwenye analia ni mama, sio baba. Waangalie katika runinga vizuri sana, utaona mama ndiye anaangia mtoto wangu analia, lakini baba umpati pale.
Nabii mwenyewe, Nabii Mushira huyu nimemtembelea kwenye maeneo yake hapa mjini Kakamega, na ni mzee mwenye busara tunapozungumzia kufanikisha uwepo maadili katika jamii. Kwa nini na umuhimu wa watu kurudi nyumbani. Mnamkumbuka Yusufu baada ya kifo chake, wazee walibeba mifupa yake wakarudi naye kule Israeli. Yes. Na wengineo wengi. Lakini sasa mzee Mushira, tunaangalia mara nyingi wanawake wanaweza kuwekea kwamba mtoto ni wako, kumbe ampata mimba sehemu nyingine akakuletea. Athari zake ni zipi? Hata usipojua hata kwamba huyu mtoto si wako, unamkumbatia tu.
Unajua saa hii mimi huwa si ati ya kwamba niko na ushahidi. Najua jambo lingine unakizungumuza, kuna lingine uko na ushahidi na kuna lingine halina ushahidi. Watoto ambao sisi tunalea sio watoto wetu wanaume. Once mtoto amesaliwa hospitali, ukiangalia kwa boma unaweza pata watoto umezaa kama 5. Unapata hao watoto hata wafanani wewe. Upate mwingine anafanana na wewe kitabia na mwingine amfanani kabisa. Sababu gani? Hata mmesikia katika TV watoto wanaibiwa katika mahospitali. Mimi huyu nimeifanyiwa hiyo kitu na nikakosa ushahidi ya kuisimamia. Waliniambia lazima tusaini mahali. Lazima ufanye nini? Usaini. Uchukue huyo mtoto ni wako. Wewe unaweza enda katika hospitali, mama huyu anapozaa mtoto, mtoto huchukuliwa na anaenda kuoshwa na daktari. Sasa kuna mtu huko yuko nyuma huko ameambia huyu daktari, beba, nataka mtoto wa kiume. Sasa daktari ameshapewa, wewe unaletewa mtoto msichana. Wanabadilisha huyo msichana unapewa. Na tayari wamemwagilia maji. Sasa wewe unapewa mtoto ambao sio damu yako. Na daktari anakuambia chukua mtoto enda wapi? Nyumbani. Sasa hii kizazi ndio unaona unapofika kwa boma unaambia mtoto wewe fanya hii, na mtoto anakuambia kitu gani unaniambia, kwa sababu hiyo damu haisikizani.
Wasikizana.
Sasa vitu vingine tuangalie, madaktari ndio wameleta kizazi mbaya zaidi.
Mbali na madaktari, najua hiyo ni uhalifu. Sasa nazungumzia kwa wanawake wenyewe na ujanja wao dhidi ya wanaume.
Ujanja
Sasa wanaoletea, ameshika kule na anajua kijanja kwamba ni wa mtu fulani, ile anakuwekelea sasa.
heri hata ashike nje kuliko kupatiwa ule wa hospitali. Unanielewa vizuri? Mwanamke ukiona amekuletea mtoto ni lazima wewe usai. Unanielewa vizuri? Mwanamke ukiona amekuletea mtoto ni wewe usai. Na ameona akuokoe katika hali ambayo uko ndani. Hali ya aibu.
Na wale ambao kweli bado wanazaa lakini bado wanadamu ya nje inakuwaje? Kisha kuletea watoto.
Sasa ile ambao mwenye anakuletea mtoto ndani ya nyumba, bora usijue. Huyo mtoto huwa na baraka sana. Huyu mtoto ambao umeletewa na mwanamke nje na wewe umjui ni baraka kubwa. Usiwahi tupa huyo mtoto. Ndio hao unaonanga watoto wako wote wanakuwa wajinga na huyo anakuwa mwerevu. Hao ndio unaona wamesoma wako Amerika. Anaenda wapi? Amerika. Na yule mtoto ambao umezaa, unajua kuna watu wengine damu zetu hata sina uongozi. Sasa hata bibi akikuletea kiongozi kutoka nje pengine hiyo ni baraka. Sasa unaona huyu mwanamke akienda ashike mimba nje, utapata huyo mtoto wa nje anasoma vizuri kuliko wako wa boma. Sasa ndio unaona wanawake, watoto wote wenye wako hizi familia, ukienda kuchunguza vizuri utapata huyo mtoto sio hapo, lakini amefunua hiyo familia sasa imeinuka.
Na ule mtoto wako ambao wewe umezaa, hata familia yenyewe iko inasoma, ndio unaona wote wamekuwa wajinga. Waangalia katika boma za matajiri, unapata mtoto fulani ni wawili peke yake ndio wako na akili, na hao wengine watatu ni wajinga, hawasomi. Hata ukiambia wanafuta bangi. Sasa yule mwanamke akikusalia mtoto nje, yule mtoto ni wa baraka.
Kwa hiyo unawashauri vipi?
Na washauri wajaribu kutafuta watu wenye wana mali. Ukisaa na mtu, angalia mtu ako na nyota ama hana nyota. Usilete laana kwa boma. Yes.
Adoba sana bana. Naona ni kizaazaa hiki, eh? Naongea na mzee Mushira hapa, mojawapo wahusika wakuu katika mji wa Kakamega, na ni mzee mwenye niseme kwamba maono, na anatoa ushauri na saa, ushauri wa kutosha kwa ajili ya kufanikisha mengi katika jamii. Kwa hiyo tukirejelea kule nyuma sasa, kwa wale ambao wanapotea kisha wanarudi nyumbani, tambiko aina gani, utamaduni aina gani ambao unafanyika kwa ajili ya kuwaruhusu kuingia kwenye boma na kisha miili yao kuzikwa?
Unajua mtu akipotelea nje kama miaka 10, miaka 20, huyu mtu anapatanga familia yote ilikufa. Sasa unaweza pata kama ni mama yake alikufa hakuja matanga, baba yake alikufa hakuja matanga, ndugu yake alikufa hakuja matanga. Sasa mtu kama huyu akikuja, huenda anaweza pata hata familia yote iliisha. Na sio rahisi kwa sababu ukoo inakuanga imeisha. Sababu we niambie, ukae miaka 30 hautumii mama yako hata sukari, haupiki simu nyumbani, wewe unatarajia kuenda, unaenda wapi? Unaenda wapi? Na saa hii hata ukikaa tu mwezi mmoja unasikia kitu imetendeka nyumbani. Inatakana watu wakae kwa kujuliana hali. Pika simu nyumbani, hata kama uko usiogope, hata kama uko Mombasa na maisha imekushika, jaribu kutuma tu hata shilingi 50 kwa simu. Mama, habari yako mzuri? Angalia, sina kazi, lakini pata 50 bob hii, ndio hali yenye nikomo. Lakini sasa ukienda ujisike na unyamaze, hao watu wenye ungepigia simu hautawapata, sababu kifo sasa iko mbioni, inakimbia kama jua. Sasa wewe unapoishi ujue ni bahati, na hao wazazi wanapoishi tena ni bahati. Lakini sasa ukikaa nje kama hata familia, sio lazima pesa mingi, 250 bob, yaani kusalamia tu mtu unamwambia nunua kadi ya simu, mtu anajua ule mtoto wetu pato anabomoa. Hata mimi hivi kuna mtoto wangu tayari ako nje, si ati naongea kitu ambayo sijatendekewa. Niko na mtoto wangu anaitwa Indeje. Huyu mtoto alitoka hapa akiwa mtoto mdogo, ameishi hapa Mombasa. Yeye aliniambia anaishi Mombasa Likoni. Sasa huyu mtoto
Indeche.
ako Mombasa na sijui hali yenye anaishi, hata simu yake kupika ni tabu.
Na si anakuona kwenye mitandao ukizungumza?
Ananiona sasa. Hata saa hii yeye pia anakuwa kwa mitandao, anajiita Chopa Msanii. Sasa Chopa Msanii na tunamuona katika mitandao, lakini je, kwao anajua hali yenye napitia? Ajui. Sasa nimejaribu hata mimi kumtoa Mombasa, imekuwa shida. Sasa hii amezaa watoto wanne, hata watoto yake saa hizi ukiniletea siwajui.
Na Mdigo
Sasa niambie, tayari wangu tayari ameanza kupotea. Unaona kitu kama baadaye mimi nikikaa hapa na nisikia kwamba naletewa maiti, sasa nitajua ni ya mtoto ama ni ya mjukuu. Sasa sijui leo ameamkaje, hapiki simu. Unaona?
ama mlikosana?
Hatukukosana, mtoto alitoka hapa akienda kutafuta maisha, lakini katika raha ilimshika na akashikika kabisa. Saa hii amekaa nje miaka 10.
Da.
Miaka 10.
Umetembea sana. Umetembea sana Kenya hii. Umeniambia umeishi mpaka Kongowea, umekwepo pale Kilifi kwa Makonge hapo, Mtwapa, umekuwa Malindi, umekuwa mpaka Tanga.
Kwa Tanga. Yeah.
Nini ilikupeleka huko nje na unazungumziaje maisha ya kule nje na ukarimu wa wale watu na inawafanya mpaka sisi Wabaluya tukitoka huku tunashindwa kurudi nyumbani?
Sasa mimi nilikuwa nafanya science.
Mimi kwa maisha yangu mimi sikusoma. Na hakuna siku nimewahi kuwa mjinga.
Haukwenda shule hata class 1?
Sikuenda. Hata sijai kanyaga, hata mimi mwalimu. Hata mimi mwalimu akiniambia anaweza nilaani hawezi.
Ehe.
Sijawahi kusoma shule yote katika Kenya. Sasa na naona watu wenye wamesoma ndio wajinga wa historia ya Kenya. Namba moja. Sasa sijui ni shule inaongeza ujinga ama ni kukosa kusoma.
Ehe.
Sasa kama mimi tangu niishi nimezunguka hii Kenya miaka 30. Hakuna mahali sijui hapa Kenya. Na Mungu aliniletea tu maono akasema, na akaongea mimi Mushira, fanya biashara. Kitu yenye niliwaambia Mungu, na nitafanya biashara na sijui kuhesabu pesa, so nisaidie nijue pesa. Na akanipa akili akaniambia anzia tu uangalie noti ya elfu. Na nikajua sasa hizi hata ukinipa milioni 100 nitaenda nayo sababu ninaijua. Sasa tangu nianze kufanya biashara, nimefanya biashara miaka 30 na sijawahi kuwa mwizi, kwa sababu mimi sikukosa kusoma. Hata mimi niko na uwezo, naweza saidia hata Ruto huyu mambo ingine kwa hiyo serikali ambayo inamshinda.
Ni nini unazungumza na Mungu moja kwa moja ama inakuwaje?
Mimi naletewa vitu yaani na Mungu immediately. Nikikuona tu namna hii naona chenye imeishi ndani yako mpaka ndani ya jikoni. Na tena nikikwambia utaipata ni hiyo. Sasa unaona kama serikali hii ya Ruto hii aliingia na Mungu, alipofika katikati shetani ikamnyakua. Lakini angeendelea na Mungu angefika mbali. Hata saa hii bado kibarua ni ngumu. Bado wako ni kibofu.
Ndio kwa maana Gen Z wakaamka.
Hii jambo la Gen Z,
We, mnanimwagia maji.
Gen Z mimi naweza kuambia hivi. Gen Z sio sura ya Wakenya. Lakini ilining'inia kwa matatizo ya Wakenya. Mimi nimefanya science na hao watoto wote. Na hakuna mtoto sijui, hata wa Kakamega na wajua, hata wa Nairobi na wajua. Kuna project. Gen Z ni project ya mtu. Na hiyo project sisi tunaijua. So unaona kama wewe huwezi leta kitu, Gen Z akikufa anaonekana. Na watu wenye vijana wenye walikuwa hapa Kakamega hawaonekani. Hao ndio wanasema wameuawa kimakosa. Kwani Kakamega watu wakufa? Si watu walikufa? Na hao watu mbona walipwi? Tunaona matajiri ndio wako na watoto wao kwa vitanda. Sasa inamaanisha kuna mageuzi ambayo ilikuwa inatakana ifanyike chini ya maji. Na vizuri Mungu na ameonekana Ruto na ameiona. Unajua kuna kitu kibaya kama tamaa ya mafanikio. Ndio nakwambia Gen Z, ukitaka kujua wewe unaweza endaje parliament, unasema unaenda kutetea Wakenya, waanze kukula mchele. Hiyo kweli ni masuala ya Wakenya.
No, hiyo ilitokea tu kwa kufanyaje, lakini chakula ilipatikana, watu wakararua.
Kwa kufanyaje? Mimi angalia mwingine hata mwingine anakufa na mchele kwa mdomo. Hata ndio nakwambia masomo saa zingine ni mzuri tena, lakini haina akili. Hata mimi kama sijasoma namna hii, nimebomoa nyumba ya mtu. Chenye nakuja si ninarokota natoka. Wewe unaenda hapo unachukua mchele. Mwingine anafaa kanzu ya Wetangula. Mwingine anaenda hapo anasema order Mr. Speaker. Hiyo ndio kitu ilimpeleka.
Ilikuwa ni mageuzi,
Mageuzi gani? Na aligeuka.
imebidi ameleta ODM ndani, ametulia amekaa nchini kwa takriban miezi miwili ndio ameondoka jana.
ODM sasa ni kule
Aya, pita pita, ina shida. Ushauri wako kwa vijana wanoto wa kike wanapita, ushauri wako sasa kwa vijana, wapo ambao hawataki kuoa bwana, na kwa utamaduni wa Kibaluya ukifikia umri fulani unaweka isimba na kisha unafanya nini? Unaleta mke. Inakuwaje sasa kwa wale ambao wamegoma ama wanazaa tu na kupotea?
vijana hawezi oa. Saa hii serikali ya Kenya kabla ijapanga vile hii nchi itakuwa, hakuna msichana ataoa, ataoleka na hakuna kijana ataoa. Sababu ukiangalia kwa wingi maisha ni ngumu. Wewe utaambia kijana mwanamke atoke kwa nyumba asubuhi, amwambia hapa hakuna sukari, hapa hakuna mkate, na anapata shilingi 100 kwa siku, ataoa lini? Anaona hata maisha ya uhuni ni afadhali. Sasa saa hii hata nyinyi msilaumu wa vijana, maisha ni ngumu. Mimi ndio najua maisha ya vijana ni ngumu. Kijana hawezi hoa, hana pesa, kwa sababu mahitaji ni kubwa kwa nchi ya Kenya.
Lakini wapo wanaosema wanawake, nataka niolewe na mtu ambaye ana uwezo fulani, kama una pesa ama kama una mali sitaki. Na unapomuuliza na unakuja na nini, anakuambia wewe ndio wa kutegemewa. Inamaanisha kwamba mtaishi na haya vipande vya ardhi vitaishia kuuzwa kiolela, maanake mtakuwa na vizazi vijavyo.
Sasa unajua kizazi ya sasa hivi vijana wanaolewa, hakuna mtu anaoa bibi. Kijana akipata msichana ako na pesa ndiye anatafuta huyo msichana waishi naye ili amsaidie. Sababu kijana anapata 200. Hiyo 200 anakuja anakula chapati na supu. Wewe niambie msichana anamwambia kwa nyumba ati nataka pad, nataka mkate, nani atakupea? Sasa naye atatafuta shuka boy mwenye anaweza kumshika vizuri. Ili wafanye nini? Akaa huko kitanda yenye ampate kitanda yenye imetandikwa. Lakini saa hizi ukiniambia ati kijana anaweza oa ni wrong. Wanataka shuka mami ambao wako na pesa.
Ni ukweli.
Huyu jamaa anaongea ukweli. Sasa hivi vijana hawataki majukumu. Unaona? Wana hepa hepa sana hiyo majukumu, wataki kuitishwa kitu. Sasa vijana wanataka watu wa mama wenye wako na kakitu, unacheki. Hapo ndio tuko.
Hatari sana. Sasa itakuwaje sasa?
Sasa msichana wa miaka 20 ajui kutunza bwana. Number 1. Mama wa miaka 40 anaolewa na kijana wa miaka 18. Kwa sababu huyu mama akipata aka kijana bado akili yake ni chini. Anaweka kwa kitanda kwa pasia huko, anakapika masaji, kanaenda kanalala, kanatandikiwa kama mtoto mwenye amezaliwa. Na huyu msichana wa miaka 20 anakuambia, mimi ni bwana yako, niletee sukari, niletee nini? Bwana anatoroka. Sasa mama naye anajaribu kutumia uzee wake kumaintain huyu kijana.
Wanatoka majukumu.
Yei. Sasa majukumu ndiyo inafanya vijana wanaolekwa wazee. Kwa mama wazee.
Nzito sana hii. Nimekuwa na mzee Mushira mwenyewe, nadhani nitarudi tena kusemezana naye, manake ni mpambanaji. Unaweza kupata ushauri wake kwa namna jinsi anavyotema madini hapa na kwa namna jinsi anavyoshauri vijana na jamii kwa ujumla, na hususan kijana Mbaluya popote ulipo, namaanisha kwamba lazima urudi nyumbani. Waambie kwa lugha ya nyumbani, Kenya haba.
Abaluya bali Mombasa, bali Kisumu, bali Kiambu. Najua kuna Waluya ambao wako Kiambu huko. Wakikuyu wamewapatia nguruwe wanachunga. Wengine wanachungia Waluya Wakikuyu wanarokotea hao mayai. Mimi ninatambua vizuri kabisa. Hapo Kiambu Wakikuyu wamesaidia Waluya hapo. Hata majeneza yenye natoka Wakikuyu ndio wanabebanga Waluya wakileta huko nyumbani. Kwa sababu wanamchungia nguruwe. Wanajua Mkikuyu kazi yake ni kufuga kondoo, nguruwe na kuku na ng'ombe za kireti. Sasa yeye akipata Mluya huyu na anajua kuchunga ng'ombe, anakaa tu na yeye huko. Sasa na unajua mwajiria aende nyumbani. Sasa ukitaka mwajiria anamwajiria kama amekufa. Sasa mimi naomba kama Waluya wako Nairobi ama Kiambu ama Murang'a kule ama Ukambani huko Kitui, Mbitini, Watembee polepole warudi nyumbani, wasipotelee kazi ya kuchunga ng'ombe, kulisha Wakikuyu na ambapo kuna mashamba zinaenda. Sasa wajaribu warudi nyumbani mara moja. Na naomba na nyinyi matajiri mnawapea hofu. Hata kama wewe ni mama tena shuka mami ambao miaka 40 umeshika kijana huku nyumbani, jaribu kumwajiria arudi nyumbani. Sio lazima ukae tu na yeye mpaka uone tu mtoto wa mtu maisha yanaharibika. Wamama watu wanaanza kwamba laana utapata. Laana utapata. Wajirie huyo mtoto, mwambie endeko kwenyu. Kitoka hata wewe mwenyewe unaweza enda huko nyumbani. Saa hizi mko na mafuta mnajipotoa matiti zinafura kama mtoto mdogo. Kuja tu nyumbani tutafikiri wewe ni msichana. Na tunakukaribisha. Sio lazima uende ukwame kwa kijana anakaa huko nje miaka 40. Unakuja unamwajiria baadaye. Kuja. Tutakukaribisha hata kama wewe ni mshiere, tunajua unalinda huyo kijana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mambo mazito haya. Shukrani za dhati sana Mzee Mushira kwa ujumbe wako kwa faida ya wananchi na hususan mtoto wa kiume na hata mtoto wa kike, jamii kwa ujumla.
Yeah.
Hii ni Bonga Tube. Make sure umesubscribe kwa madini zaidi. Shukrani za dhati.